Mtazamaji, hivi sasa basi tunaingia kwenye banda la Self Microfinance Fund, na kwa hakika tunaweza tukasema katika maonyesho haya ya Sabasaba ukiingia kila sehemu, hususan kwa wajasiriamali wadogo wakati, lazima utakutana na wadau wa Self Microfinance. Kwa hiyo kwa lugha rahisi tunasema kwamba ni taasisi ambayo ina wadau wengi zaidi katika maonyesho haya, na maonyesho haya yana maana kubwa sana kwao. Na kwa bahati nzuri kabisa hivi leo basi tunaweza kukutana na mkurugenzi wa Self Microfinance Fund ambaye anaenda kutuambia lengo lao la kushiriki mwaka huu lilikuwa ni nini.
Kwa mwaka huu tulipanga kuonyesha kwamba tunawaletea taarifa stahiki wahitaji wa mikopo nafuu, na kikubwa kabisa, baada ya kufanya mapitio ya huduma zetu, tumekuja na huduma bora zaidi. Tunayo mikopo ambayo inagusa kila aina ya shughuli inayofanywa na Mtanzania. Hata riba zetu tumezishusha kwa kiwango kikubwa sana kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wadogo wadogo, wazalishaji wadogo wadogo, wenye viwanda vidogo vidogo, wakulima wadogo wadogo, tuko hapa kwa ajili ya kuwahudumia. Kwa hiyo waje katika banda letu la Self Microfinance Fund waweze kupata taarifa zinazowapa nafasi ya kuelewa hasa huduma zetu, ili waweze kufanya maamuzi ambayo ni sahihi. Watajua wanahitaji bidhaa gani, zipo zote na ni kwa riba kiasi gani, ambazo zimekuwa nafuu sana sana sana, na masharti yetu ni nafuu mno, kwani na tunafanya kwa haraka zaidi. Ukiomba mkopo leo, baada ya siku 14 tumeshamaliza kila siku. Lakini ipo na mikopo ambayo ukiomba leo unapata kesho. Lakini vile vile sio hicho tu, tunatoa na ushauri wa namna ya kuendesha shughuli za uzalishaji. Tunao wataalamu waliobobea katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo waje katika maonyesho haya ya 46. Wakifika banda la Wizara ya Fedha na Mipango watakuta vivyo na taasisi yetu ya Self. Watapata ushauri wa namna ya kuweka akiba, ushauri namna ya kusimamia masuala ya fedha, namna ya kusimamia shughuli za biashara na shughuli za uzalishaji wa shughuli zao maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana, mtembelee katika banda letu lililoko ndani ya Wizara ya Fedha na Mipango. Na wale ambao watashindwa kufika basi watembelee matawi yetu ambayo kwa sasa yako matawi 12. Liko tawi Dar es Salaam maeneo ya Sinza, lakini tunaenda kufungua tawi lingine Morogoro mjini, kufungua tawi lingine Iringa mjini, kufungua tawi Tanga na lingine Mtwara. Yako matawi ya zamani, Dodoma liko tawi, tuna tawi Mwanza, na tawi Geita, tuna tawi Kahama na tuko na tawi Arusha pamoja na Mbeya. Kwa hiyo waje wapate taarifa mbalimbali, wapate ushauri, watajifunza vitu vingi sana. Masuala ya biashara na uzalishaji sio swala tu la kupata hela, lakini kupata elimu ya fedha, elimu ya uzalishaji, elimu ya biashara ni muhimu mno. Sisi Self hatutoi tu pesa, tunakuangalia kwanza, tutakusikiliza unahitaji nini, tunakupa ushauri wa namna bora kabisa ya kuendesha shughuli zako ili pesa utakayoipata Self iweze kukupa manufaa makubwa. Sisi kauli mbiu yetu tunasema tunakupa fursa ya kufanya kazi, lakini tunajiunga katika vita ya kumkomboa Mwafrika. Hii ni wanasema ni second liberation ya Afrika kiuchumi. Karibuni sana Self, mpate maelezo mazuri, mpate elimu ya ujasiriamali, elimu ya fedha na elimu ya uzalishaji.
Ni taasisi chini ya Wizara ya Fedha na Mipango, na kazi yetu kubwa ni kutoa mikopo ya aina mbalimbali kwa Watanzania wote. Hakuna ambaye atakosa kuhudumiwa na bidhaa zetu tunazozitoa. Tunapatikana kwenye banda hili la Wizara ya Fedha na Mipango, utatukuta pale. Tunasisitiza uje ututembelee, uone fursa zilizoko kwa ajili yako, kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya vikundi vyako, kama ni mkulima, kama ni mfanyabiashara, kama ni mfanyakazi, unakaribishwa. Kuna mikopo yenye masharti nafuu sana, lakini pia kuna elimu ambayo utaipata itakusaidia kwenye kazi zako za mbele. Tunatoa elimu ya mikopo, tunatoa elimu ya fedha. Kwa hiyo uje ututembelee kwenye hili banda, usiache fursa hii kupita, maana yake ni opportunity moja nzuri na kwa wakati mzuri, na wote tumekusanyika hapa kwa ajili yako. Na wakaribisha wote sana katika banda letu la Sabasaba. Karibuni.